Tutashirikiana. Ninajua kuna mambo mengi lakini hatutaweza yote leo. Najua kuna mambo ya stima nimeulizwa sana, kuna zile ambazo tayari tunaweka, kuna zingine zimebaki. Tuombe pesa ipatikane ya kutosha ndo tuweke as many as we can. Pale juu tuko na chuo TTI. Naona mwalimu alikuwa hapa. Mwalimu simama. Mr. Mwangi ambaye ni principal wetu, mpigieni makofi. Hiyo chuo ni yetu, the whole constituency, na ile kitu tumeomba contractor ni akifanya kazi yake ya kuchimbe maji kwa shule ndo isaidie shule na iweze kusaidia wananchi, watolewe kamfereji nje, wale ambao hawana maji wapate. Ya pili, mnakumbuka wa mwisho, mimi ni mama vijana ndeihi theri na kwĩ hĩndĩ gĩũkaga mũciĩ kĩhunyũkĩte biũ, ĩtiguo nĩ ũthambagia ũgagĩtenja na maĩ na kĩraĩ. Ĩĩ ĩ na ithuĩ ka tũngĩgĩkĩga tũte mwana witũ na maĩ na kĩraĩ. Mũndũ mũũgĩ nĩ arĩ mĩhere ũhoro, tutikamenwo na twĩmene. Sisi tulichagua hii serikali, tulipenda William Ruto wakiwa na Gachagua, na tumeangalia hata ile mambo imesomwa pale, haikuwa mambo ambayo iko na uzito wa kufanya mtu atolewe kwa ofisi. Haina hiyo uzito ya kufanya utimuliwe kwa ofisi. Hiyo tumekataa. Na mimi nataka Kiptangwanyi niwaulize wale ambao wanasema kama mimi tusimame na Deputy President Rigathi Gachagua, nataka nione na mkono. Nataka nione na mkono. Mnasema Riggy G awachwe. Riggy G atiganwo nake. Ni witũ ĩtiguo? Na mimi ninajua ati wasiguze mlima. Mboga tayari wameanza kuguza mlima. Sisi tunasema hivi, hakuna mambo ambayo haiwezi suluhishika. Wacha isuluhishwe ndani. Sababu tulifanya kampeni pamoja. Mnakumbuka tulikuja hapa na yeye siku ya kampeni, tukakuja na president hapa siku ya kampeni, na tukarudi tena wakati wameshinda. Kwa hivyo nasikia uchungu wakati tunajaribu kutenganisha. Itakuwa ngumu sana. Simuache tuende tupigane hiyo vita kule. Na nyinyi mupigane vita ya maombi. Mupigane vita ya nini? Wacha hii kazi tumalize vile tulianza. Sababu tulipewa mamlaka mpaka 2027. Kutoka hapo Mungu ndo anajua vile itaenda. Eti kwa hata sisi tunarudingi kwenu, unasema contract ime expire. Unakuja kurenew na wakichoka na wewe wanakuambia enda nyumbani. Siulize Musa. Mkichoka mnatuambia, hata sisi mnajua mkichoka mtaniambia negothie, etiguo. Lakini for now si ni mimi niko. Si hata yeye awachwe akae mpaka 2027. Tukirenew contract itakuwa tofauti. Watu watajitetea na ile kazi umefanya na mahali umetoka. Niseme hata Kiptangwanyi, hata wale wanataka hata hii yangu sababu wako. Wako. Lakini pia wasikoroge watu, kupiganisha watu, kuleta mambo ambayo haeleweki. Kiptangwanyi mnakonganishwa vichwa na ni mtu ambaye halali Kiptangwanyi. Msikubali. Sababu mpaka 2027 Mungu akitupea uhai, mama ndo wako. Nitakuja tena nijitetee. Na mimi ni kujitetea sishindwi. Mnajua? Mtu yule gwetetera. Nitajitetea. Na mnajua kila saa nakuja nawaambia mimi nimefanya hii, hii nimeshindwa. Sababu watu waambie ukweli kuliko uwadanganye. Si ndio? Mimi sasa nikikuja nitakuwa nasimamisha nasema nimeweka gesha, nimeweka stima hapa, nimeweka karami, nini, mtakuja tutik na nyinyi. Alafu mniambie uzuri ni mingi ama ni ubaya mwingi. Mimi naomba uzuri ikue mingi kuliko ubaya. Tondu gutikire mundu 100%. Etiguo? Sitaki nizidi hapo. Mungu awabariki. Nataka niite Bishop. Nani anaomba?